Kama ukijijua kwamba wewe ni chama pinzani ambaye ni chama cha Chadema lakini pia na ACT Wazalendo, basi nikufahamishe taarifa tulionayo, lakini pia taarifa ambayo imeweza kutufikia ni kwamba Paul Makonda yani muda wowote yuko kazini tena kama kawaida, yani ilikuwa ni likizo na inaendelea kuwa ni likizo, lakini as always, kama kawaida yake mzee wa nondo, lakini pia ukisikia jeshi la mtu mmoja, one man army, ambapo kwa maandalizi makubwa ya uchaguzi kwa mwaka 2025 basi mtamuona tena, mtamuona sana. Yani ni jambo ambalo inabidi wapinzani walielewe kwamba yani ilikuwa ni kama advertise ambayo inabidi tu waweze kuwa nayo attention kabisa. Paul Makonda anaporejeaga katika upande wa stage na kuweza kushusha nondo zake, bila shaka watu huaga wanamwelewa na wanajua balaa lake ambalo amekuwa akilifanya. Paul Makonda amekuwa ni kiongozi mwenye umri mdogo, lakini ushawishi wake unaweza usiseme kwamba ana umri mdogo. Amekuwa na power kubwa, lakini pia amekuwa na ushawishi mkubwa kabisa kwa Watanzania. Hili halina shaka na hili halina mashaka, halina tatizo, lakini pia halina ubishi ndani yake. Kama utakuwa unabisha ni kwa sababu tu upo kwenye chama pinzani, lakini kiuhalisia ukweli unajulikana. Paul Makonda, yani kadri siku inavyozidi kwenda, yani unaweza ukamzungumzia kama most influence leader kwa taifa letu la Tanzania, lakini katika maendeleo na hata katika jamii husika zimekuwa zikikubali kabisa Paul Makonda always amekuwa ni kiongozi mwadilifu, lakini pia kiongozi ambaye pia amekuwa akifanya mchango mkubwa kabisa kwa taifa letu la Tanzania. Ila kama kawaida, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.